Sasa tutakwenda kuwachambua wote ili tuweze kumtofautisha baba wa kimwili na baba wa kiroho. Nikisema baba wa kimwili namaanisha nini? Mtoto wa tumi pipi eh? Unajua leo sio, mnanielewa eh? Kwenye mchakato wa kuanzisha familia, kwenye mchakato wa kupata mtoto wa viuno vyake, huyo ni baba.
Wa kimwili.
Ni baba wa namna gani? Mwili, ambaye huyu historia yake inaanza hivi. Anakuwa anakutana na mtoto wa fulani, anaanza kumpiga saundi. Oya mwanangu, mimi mwenzio nikinywa maji na kuona kwenye glasi, usiku nikilala mwanangu na kuota. Anamsomesha yule mtoto wa kike mpaka yule mtoto wa kike anakuwa mlaini kama na mistari iliyotulia. Haleluya. Kuna mwingine hana mistari, ataondoka. Lakini ukifika pale Chuga ukasema mzuka, atakwambia mzuka. Kwa hiyo ukisikia hivyo basi unaweza ukaendelea na mistari. Kwa hiyo yule baba wa kimwili ni yule anayeanza mchakato wa namna hiyo. Akishafanikiwa kumpata yule mtoto wa mtu kwa mistari aliyomtupia yenye vesi na vina, yule mtoto wa mtu atamwelekeza nyumbani. Akifika nyumbani atapewa taratibu za kule nyumbani. Very simple, very simple.